Jambo la kwanza ni kutengeneza vizuri saikolojia ya mtoto ili makusudi kuhakikisha kwamba kesho anakwenda kufanya vizuri mtihani wake kesho na kesho kutwa. Sasa tunaposema amtengeneze vizuri kisaikolojia, kwa sababu wakati fulani watoto wanaweza kukosea jambo lolote lile. Sasa wazazi ninawashauri, ni kipindi ambacho nitakiwa tuwe makini. Si siku ambayo inastahili kutoa adhabu ya kumchapa mtoto, si siku inayostahili kuanza kumtukana mtoto, kumuongelesha yale maneno ambayo yatamuondoa kwenye mudi ya utulivu ambao anatakiwa awe na utulivu kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wa kesho. Kwa hiyo ndio jambo la kwanza kubwa ambalo linatakiwa mzazi amwandae mtoto kisaikolojia. Lakini pia wazazi wanapaswa kuchukua nafasi ya kuwaombea watoto, maanake kila jambo Mwenyezi Mungu ndiye anayetuongoza ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi kuwaombea hawa watoto wetu ili Mungu awe nao katika kufanya mtihani hiyo vizuri kesho. Hilo ni sehemu ya kuwatengeneza watoto kisaikolojia vizuri. Lakini jambo la pili, niwaombe sana wazazi katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe, niombe sana wazazi wote wawaache watoto kesho na kesho kutwa wakafanye mtihani kwa uwezo na akili zile walizonazo, tuwape uhuru wafanye mtihani. Ninasema hivyo kwa sababu kuna baadhi ya wazazi kwanza hawachukulii muhimu. Sasa hivi wengine wako timeless kabisa na kuona kwamba kesho kuna mtihani wa taifa kwa watoto wao tu, kwa sababu kuna wengine wazazi wanataka watoto wao wakishamaliza darasa 7 wana malengo ya kutaka kama ni wasichana wakawe mahouse girl, kama ni wavulana wakawe mahouse boy na shughuli zingine. Kumbe sasa niwaombe sana wazazi kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo kama elimu ni ufunguo wa maisha, msingi wa kumtengeneza mtoto vizuri unaanza sasa. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi kuhakikisha kwamba mtoto anafanya mtihani, anafaulu, ili kuhakikisha kwamba tunamtengenezea mazingira mazuri ya kuwa na huo ufunguo wa maisha. Na tunaamini kabisa watoto ndio wanaokuja kutusaidia sisi uzeeni wazazi tutakapokuwa hatuna uwezo. Na hili jambo mara nyingi sana limeathiri sana wazazi wengi ambao hawana mwamko wa elimu na wamekuwa wakizingatia sana yale mawazo yao ya muda mfupi.